Natamani kujua kwanza, unavyokuwa umepata mpangaji, ni kitu gani cha kwanza huwaga unaanza nacho?
Ya kwanza, kitu cha kwanza ni mkataba.
Unaangalia mkataba.
Ni mkataba, lakini kwenye mkataba pia kuna vitu vidogo vidogo vya kwenda sambamba na mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, umri wa mtu ambaye anakuja kuhitaji huduma ya nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Lazima awe umri wenye kuhesabika utu uzima.
Mm. Mhm.
Unajua, usipofanya vitu kama hivi, mbele ya safari inaleta usumbufu.
Mm. Kabisa. Na nini kingine?
Shughuli ya mtu husika. Je, ana shughuli au hana? Anashughulisha na nini? Kwa sababu ili baadaye upate pesa yake, lazima ujue kwamba itakuja kweli uhakika.
Kingine waga mnaangalia. Yaani unapoingia mkataba na huyo mpangaji wako.
Mkataba ule ambao wa kuandikishiana makubaliano kati ni mimi mwenye nyumba na yeye mpangaji.
Mm. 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 Na vile yale makubaliano ambayo mnaingia, huwaga mnakaa pamoja, mnayaandika, au ni yale tayari wewe ushajipendelea kama mwenye nyumba na makubaliano yako?
Yes, ndio.
Umeona? Akifika akishakupa hela, wewe unataka tu sign hapa. Unataka mani kujua kama huwaga unawashirikisha.
Ule mkataba tunakuwa tumeshauandaa.
Ehe.
Kwa na zile terms zinakuwa zimeshaandaliwa.
Unaokupendelea wewe. Mhm.
Kwa hiyo akija mpangaji huwa tunampa azisaini tu.
Mm.
Huo ni uhalisia.
Mm.
Kwa lugha nyepesi kama ulivyosema ni kujipendelea.
Ana sign tu ila sio kusoma. Inakuwa huo mkataba ambao unamwambia tu sign hapa. Sidhani kama unakuwa amefanya yeye mwenyewe kwa kupenda. Yaani tunasema free consent.
Anakuwa kwa maana kwamba amesaini, mimi naamini kwamba amependa.
Lakini si inabidi asome na aelewe.
Yes.
Hiyo huwaga mnawaelewesha?
Kiuhalisia mikataba yetu sio kama ile ya kazini kwamba unaweza ukapewa ukaenda kujadili nyumbani na nini.
Mm.
Ile ni kwetu sisi ni tit for tat.
Hapo hapo hapo.
Hapo kwa papo.
Mhm. Kwa natamani kujua, ushakupangisha mtu ambaye akaja akakuletea matatizo?
Na njia mojawapo ya kujihakikishia ambayo mimi huwa naitumia, nitamshirikisha
Mm. Mm.
mjumbe wa eneo letu, eneo la kwangu, ili awe kama shahidi wa kwangu, na uwepo wa mjumbe utafanya kutafuta mawasiliano ya sehemu mtu anapotoka huyo, ili yes, utambulisho kamili.
Mm. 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 Anakuja kutambulisha. Mm. Kwa hiyo nadhani hapa pia wenye nyumba hii kitu wajifunze kwako.
Yes.